Mtazamaji wa Global TV Online, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya hapa live kutokea Tanga. Lakini pia safari hii ilianza jana ambapo Mzee Majuto baada tu ya kuagwa pale katika kumbi ya Karimjee, tulianza safari moja kwa moja kuelekea Dondwe Tanga, na hapa tupo Dondwe Tanga, lakini pia tumeweza kukuonyesha mambo mengi sana ambayo yaliweza kutokea huko, update pamoja na vitu vingine pia vimeweza kutokea pia hapa. Lakini sasa hivi tuko msikitini ambapo Mzee Majuto atafanyiwa ibada tu mara baada ya salati Juma, na kisha baada ya hapo msafara utaanza kuelekea shambani kwake kijiji kilichoko Kiruki, na ndipo mahali ambapo ataenda kuzikwa. Ni jambo la kushangaza kabisa, haswa kwa wananchi wa Tanga, love walilolionyesha, yani upendo walioonyesha jinsi gani ambavyo Mzee Majuto alikuwa anaishi na Watanzania hawa ambao unawaona sasa hivi wote wamejumuika. Na nyuma yangu kama unavyoona ndipo mahali ambapo msikiti ambapo Mzee Majuto anaenda kusaliwa. Watu wako wengi pia, lakini pia kama unavyoona kila mtu alikuwa na hamu ya kushika jeneza la Mzee Majuto. Na jeneza hili wakati linatoka nyumbani, kama ulivyoona katika matangazo yetu ya live kwamba jeneza halikubebwa na gari, lilitembea katika mikono ya watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huku na wakina mama hawa wamekaa kwa huzuni. Ngoja nijaribu kuongea nao wawili watatu, alafu tujue nini ambacho kinaendelea. Mama, habari yako?
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole kwa msiba.
Asante.
Unazungumziaje msiba wa Mzee Majuto?
Kwa kweli tuna huzuni sana kwa kuagwa na mzee wetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na sisi tuko nyuma yetu na Mungu kampenda zaidi.
Kipo nakikumbuka katika maisha ya Mzee Majuto tangu umeanza kumfahamu mpaka sasa hivi?
Kwa kweli nilikuwa namfahamu kutokana na movie zake alizokuwa anatoa, vichekesho vyake. Tunamshukuru sana mzee wetu.
Asante sana. Pole kwa msiba.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mwanamama mmoja. Ngoja nipige story na mama mwingine yuko hapa, mtu mzima naye. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa msiba.
Haya, asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bi Mariam.
Naam, Bi Mariam, unazungumziaje msiba wa Mzee Majuto tangu ulivyoanza kupokea hizi taarifa kwamba amefariki mpaka sasa hivi hapa?
Kwa kweli nilivyolipokea nilihuzunika sana kutokana na ni mtoto wetu, ni Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah amweke mahala pema peponi.
Kitu gani unakumbuka katika maisha yake?
Maisha yake kwanza ilikuwa ni mkarimu sana, ilikuwa ni mpenzi wa watu sana, anapenda watu, anapenda Waislamu wenzake. Kwa kweli tuna huzuni kubwa sana.
Naam, mtazamaji, huyo pia ni mama naye pia ameweza kusogea hapa katika upande huu wa msikiti ambapo mali Mzee Majuto anaweza kusaliwa siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi huu hapa wa 8. Lakini pia hayuko peke yake, wako wengi kama unavyoona, umati mkubwa umeweza kujitokeza hapa. Hawa ni wakina mama wametoka. Ngoja nitafute wakina baba wawili watatu hapa, alafu tuzungumze nao wawili watatu. Kuna vijana pia wako hapa. Hello, mambo?
Safi kwa sema kabisa.
Mzima? Pole kwa msiba.
Asante sana baba.
Kipi umejifunza katika maisha ya Mzee Majuto ukiwa kama kijana mdogo na yule ni mzee ambaye ulikuwa unamwangalia katika sanaa yake?
Kikweli imeniuma sana kwa sababu mzee bado nilikuwa nampenda kwa sanaa zake, akuacha na sanaa, mzee bado nilikuwa nampenda sana, kwa hiyo imeniuma sana.
Naam. Ushawahi kujihusisha na swala lote la sanaa kama Mzee Majuto?
Kikweli bado naziona sanaa zake, lakini mimi bado kujihusisha, sijaanza bado.
Sawa.
Kwa hiyo naambia watu tuje muombea dua inshallah Mungu amweke mahali pema peponi.
Sawa. Naam, mtazamaji, huyu ni kijana, naomba nitafute mwingine hapa aweze kunielekeza au kuzungumzia msiba wa Mzee Majuto. Naona kuna mama yuko hapa. Ngoja tupige naye story. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole kwa msiba.
Asante.
Kitu gani unaweza kuzungumzia juu ya msiba wa Mzee Majuto?
Ni mambo ni mengi na msiba wa kweli umenigusa, yani umenigusa kuliko yani kwa kweli siwezi kuelezea jinsi ulivyonigusa.
Umeanza kumfahamu Mzee Majuto tangu lini wewe?
Tangu nikiwa darasa la pili, kwa sababu shule aliyosoma Mzee Majuto ndio shule ambayo nilisoma mimi, Msambweni Primary School.
Naam. Shule inaitwaje? Naam. Unajivunia nini kwa Mzee Majuto wewe?
Kwanza ametoka mkoani kwetu Tanga, alafu na pia ameitangaza sanaa yetu yani nje ya Tanzania tuseme. Kwa na vitu vingi vya kujivunia kuhusu Mzee Majuto.
Neno moja kwa wasanii pamoja na familia ya Mzee Majuto.
Kwamba wasanii kwanza yani wasiparaganyike, yani wawe na umoja kama alivyokuwa na umoja na Mzee Majuto, kwa sababu isiwe kuondoka kwake yeye Majuto labda ndio iwe ni mparaganyiko, aanze kuparaganyikana. Yani waendelee tu kuwa wamoja. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hawa ni wakina mama wamejazana hapa. Upande huu niliopo mimi ndipo mahali ambapo wakina mama wengi sana wanapatikana. Labda tu nikukumbushe ambapo Mzee Majuto alikuwa amezaliwa. Mzee Majuto amezaliwa mwaka 1948 mpaka kufikia mwaka 1958. Mzee Majuto ndipo alipokuwa ameanza sanaa yake au kujishughulisha na swala zima la sanaa. Na mwaka 1958 mpaka mwaka 2018 Mzee Majuto amekuwa akiitumikia sanaa hii hapa. Lakini pia tukumbuke tarehe 22 Julai mwaka huu hapa 2018 Mzee Majuto alitoka katika matibabu nchini India, na baada ya hapo akawa anaendelea kufanyiwa matibabu madogo madogo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kitu kingine kikubwa ambacho tumejifunza kupitia maisha ya Mzee Majuto kwamba Mzee Majuto ni mtu ambaye alikuwa na upendo pamoja na mapenzi na watu, si kwa familia tu, pamoja na ndugu wengine. Lakini pia Mzee Majuto alijaliwa kuwa na watoto 15. Watano walitangulia mbele za haki na mpaka sasa hivi wamebakia watoto 10, watatu wakiwa na wa kike na 7 wakiwa na watoto wa kiume. Mmoja kati ya mtoto wake ambaye anatambulika sana ni Hamza Amiri, lakini sisi tumeshazoea kumuita Hamza Majuto, na sasa hivi ameteuliwa kuwa katibu tawala katika wilaya ya Bagamoyo. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Lakini pia watu wote hawa wamekusanyika ili kwa sababu ya kumfanyia dua mheshimiwa, kumfanyia dua Mzee Majuto. Kama unavyoona hivi, huyu ni Harmonize amepita naye pia. Baadhi ya wasanii wengi nao walijitokeza kuja kumsafirisha Mzee Majuto katika safari yake ya mwisho. Mimi nikusihi tu. Sogea hapo. Naam, mtazamaji wa Global TV, nakusihi tu usiache kuifuatilia update hizi hapa kupitia Global TV Online. Tunapatikana kupitia Facebook pamoja na Instagram kama Global Publisher, lakini pia katika upande wa YouTube tunapatikana kama Global TV Online. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupitia kupata matangazo hapa. Mimi naitwa Junior Msongo, asante pia kwa kameraman wangu Esther Msofe kwa sababu wewe ndio unasababisha kuweza kuzifanikisha hizi update zote kupitia Global TV Online. Nikusihi tu kuendelea kutufuatilia sisi Global TV Online ulipo tupo, and thanks for watching us.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.